Na mashaka, serikali ya awamu ya tano imejipanga kukomesha ziza. Chonda kona ziza pana, chonda mwanga tu chibelemete. Natambua mnaweka vigingi mpaka Magulumatali na mradi upo, umetaja Msigi na Magulumatali kwenye REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, lakini palitokea changamoto ndogo ya kiufundi kwamba kilomita zilizotajwa kwenye mkataba kufika Msigi unaambiwa kilomita 5, kumbe Chalinze mpaka Msigi kilomita ngapi mheshimiwa?
Chalinze Msigi kilomita 15 na kutoka Chalinze Magulumatali kilomita 30.
Hey. Kwa hiyo mradi wenu ulitaja kilomita chache kiasi kwamba mkandarasi asingefika hapa, lakini bahati nzuri sio wilaya ya halmashauri ya Chalinze, maeneo mbalimbali. Na kwa kuwa serikali hii sikivu, wakala wa nishati vijijini REA iliandika taarifa na kuiomba Wizara ya Fedha iidhinishe ongezeko kwa ajili ya kukidhi gharama za kufikisha umeme maeneo ambayo kilomita zake zilitamkwa kidogo. Kwa serikali imeidhinisha kama bilioni 160. Kwa hiyo nataka niseme kwa ufupi tu, mradi upo. Na kwa hiyo umeme utafika Msigi na utafika Magulumatali. Na huu mradi unaoendelea wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza haujaisha. Unatarajiwa kuisha Juni 2020. Kwa hiyo mradi uko ndani ya muda, na hata juzi Juni amesha waziri. Mimi Ijumaa tarehe 26 Muungano nimewasha Msinune. Kwa hiyo na mkandarasi yupo anaendelea na kazi na ni wa mkoa mzima, yuko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuchelewa labda kuona kwamba Kigingi hakijafanywa kazi sio kwamba mmeondolewa, mpo. Na vijiji vingine ambavyo vimebaki, Kisanga na vitongoji vyake, Ludiga, Vundumu na vinginevyo, na vitongoji vingine, mradi wake unaanza Julai 2019 ambao utakamilika Juni 2021. Hii kutakuwa na miradi katika nchi nzima. Tuna REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, tuna ujazilizi ambao unaanza nayo awamu ya pili, tuna REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unaanza, tuna peri urban miji inayokuwa, na mote mkoa wa Pwani tumepata miradi yote minne. Magufuli oye! Mama Samia! Kwa hiyo nataka niwathibitishie, la msingi kujipanga. Tunaleta umeme, wengine hamuunganishi. Sio swala la bei 27,000, mbuli ya wiring ndio gharama.